Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
India, China, Uturuki ni maswahiba wa karibu sana na Rais Vladimir Putin. Hawa hawabanduki, hata ukiwapatia hongo la namna gani hawawezi wakakuelewa. Wakipata changamoto watamwambia Rais Vladimir Putin, karibu sana nyumbani kwetu, utupatie mawaidha ambayo yatakuwa ni mazito mazuri sana, ambayo yatatufanya sisi tuweze kuondokana na shida hizo. Hao ni Uturuki, China pamoja na India. Wao hawabanduki kweli kweli kutoka katika taifa la Urusi. Swaiba wao huyu wanampenda sana, hawataki sasa aingie katika shimo ambalo halieleweki. Je, wataweza kumshawishi mbabe Vladimir Putin? Ni kiulizo kikubwa tena cha kushangaza kumwona Irani katika listi hiyo ambayo nimekutajia ya mataifa makubwa matatu, yaani India, Uturuki pamoja na China, kuonekana ya kwamba sasa amenyamaza kimya. Huyu anaitwa Iran. Irani kweli kweli, mbabe ambaye amemdindia sana Marekani pamoja na Israel, akisema ya kwamba hawaelewi. Mpaka kwa mbabe wa vita pili ya dunia Ujerumani ameambiwa ya kwamba hapana, sauti yako sitokusikia, nitafanya uzalishaji wa nuclear tu mpaka mnitii, mniheshimu au mfate kila ambacho mimi nakitaka. Huyo ni Irani bwana, swaiba wake na Urusi, yaani kwa Vladimir Putin. Ama kweli rafiki akinyamaza usifikiri ya kwamba amekuwa mbaya. Ngoja tumweke kando Irani. Si kwamba hampendi Rais Vladimir Putin, ila tu ni maswahiba kweli kweli. Hii hata wacha Uturuki pia naye anyamaze kimya, sisi tuondoke zetu na India pamoja na China ambao DW wao imeweza kuwa ripoti kwelikweli. Wanataka jambo moja tu, wakae na Rais Vladimir Putin wamweleze kinagaubaga maisha yako vipi, swahiba, ukiingia huku mambo hayatakuwa vizuri, umetumia silaha kwa muda mrefu sasa, hebu tuzungumze, tengeneza amani. Hicho ndicho ambacho Xi Jinping wa huko China, lakini pia na rais wa India wanakitamani sana kutoka kwa Rais Vladimir Putin. Kwambie mtu bwana, mwamba kwake kuna maandamano, watu wameandamana kweli kweli, hawataki kujiunga na jeshi, wanatafuta pumziko lakini limeshindikana. Vladimir Putin anasema hapana, ingieni tu jeshini ili tumng'amue bwana mdogo anaitwa Zelensky, maana kiburi kimempanda bwana. Ehe, kumbe India lakini pia China inamwambia Putin, punguza hasira, haya mambo hayaendi hivyo. Ukimwangalia Biden kwenye picha kama na silaha hivi nzito zinamsubiri mnyama aingie kingi, amlambe, amchinje na kisu, anywe damu, apotee. Sio hii itakuwa kweli e bwana e? Kama Zelensky aliuzwa hivi kwa Vladimir Putin, kama Vladimir Putin alipoteza rasilimali hivi akitafuta heko ya kuteka nchi ambayo haiwezekani kamwe. E bwana e, hii ni kana kwamba NATO inamsubiri Vladimir Putin imwonyeshe namna gani ambavyo maisha yanakuwa. Hivi uchumi kweli upo sasa hivi duniani? Hapana, mnyama kaumeza anayeitwa Vladimir kamfanya Marekani atafakari dola yake. Je, ina thamani kweli Afrika na ulimwengu kwa ujumla? Sijui itakuwaje bwana. China analia, Uturuki analia, lakini pia India anatoa machozi kisa Vladimir Putin. Aachane na hizo mambo bwana. Mimi sio nabii, naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.